Haki. Pesa sasa, tumeona wenye walikuwa wanaiba pesa na magunia. Ile pesa yenye GASHAGWA aliibia Wakenya, ile pesa yenye GASHAGWA sahii anaimwaga, mara iko na PK, mara iko na tu. Mimi nilishangaa sana hivi majuzi nikiona PK alionyeshanga payslip yake ni 23,000, akasema akikatwa pesa yote, pesa yenye anabaki nayo. But kitu cha kushangaza sana, na kila Mkenya aliona hiyo payslip ya PK na aliionyesha. PK juzi amekuwa Isiolo, zile magari zenye anatumia ati ameenda kukampeni Isiolo. Unajiuliza kama ile pesa yenye anapata ya mwisho ni 23,000 zinaweza manage kufuel hizi magari. Wakenya tuache kudanganywa bwana, mwache kutudanganya nyinyi viongozi, mwache kucheza na sisi, mwache kufanya PR na Wakenya. Ile magari zenye PK alikuwa anatumia, Wamunyoro amemwagia hawa watu pesa, na hii pesa yenye Wamunyoro anamwaga ni pesa yenye aliibia Wakenya, ni pesa yenye aliiba pale Nyeri. Tunajua vizuri kabisa hakuna vile PK anaweza tembea na magari kama hizo zote ati anaenda kukampeni, na ufiche hata yeye mwenyewe tu kufuel gari yake ni ngumu. Angalia kina Natembeya wanazunguka Trans Nzoia, wako na pesa. Hii pesa inatoka wapi? Swali ni tujiulize, tuache kufurahia hizi pesa. Wacha nikwambie, utakula kwa kufurahia, lakini hapo mbele utalipa kwa uchungu. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Wamunyoro ako na pesa, anamwaga kila mahali. CJ Martha Koome amemwagiwa pesa na Wamunyoro, na ndio unaona CJ Martha Koome amekuwa kama mwendazimu, hataki yani kuambiwa aambiliki yeye, yani tayari amemwagiwa mabilioni na Wamunyoro. I remember kuna wakati Wamunyoro akasema nini, wakijaribu kumuimpeach CJ Martha Koome ama wakimtoa hapo kwa ofisini, Ruto asikanyage wapi? Meru. Hiyo ilikuwa inaonyesha nini? Kuna siri fiche kati ya GASHAGWA na CJ Martha Koome. Kuna siri fiche, hata tujui kama ni wapenzi, we don't know. Maana huwezi niambia GASHAGWA anatetea huyu mama, anamtetea aje? Kwani Yesu ako na bibi? Kuna siri fiche hapo, na CJ Martha Koome anafaa atolewe ofisini, maana mama Mwilu ye vile alirule hiyo. Kama mimi hupenda kusema hivi, Sonko alikuwa governor hapa Nairobi na makosa ikapatikana na akakuwa impeached, na Sonko akaenda akanyamaza. Sonko hakuongea about siasa. Waititu ndio huyo pia, makosa ikapatikana ofisini kwake akiwa governor pale Kiambu, akakuwa impeached, akaenda akanyamaza. Hata kama alishikwa ameibia wana Kiambu 54 million, ako ndani Kamiti. Kwani huyu Wamunyoro ambaye ni GASHAGWA, yeye yani ako kiwango gani yenye amekuwa impeached hata hajamaliza 1 month, anatembea akizunguka, mara ako Western, mara ako Eastern, mara ako wapi, akianza kukampeni. Hii Kenya tunaenda wapi? Mnyonge hana haki. Nataka niambie huu mama CJ Martha Koome, mimi naona ni kama kichwa chako kimebomoka, na ninaona wewe haustahili kabisa kukua ofisini. Inafaa uondolewe kwenye hiyo ofisi, maana wewe ni mfisadi mkubwa kabisa. Hakuna uhaki. Ingekuwa kuna uhaki, GASHAGWA leo hii hangekuwa anatembea akipiga siasa, angekuwa amenyamaza, angojee miaka 10 ndo akuja aanze kupiga siasa zake za chuki na uongo na ukweli hizi. Lakini kwa sababu Martha Koome amemcover GASHAGWA, na ndo unaona GASHAGWA ye haoni kama ni kitu kikubwa ama astuki.
Mimi nasema hivi, kama kuna mtu anastahili atolewe ofisini na afunguliwe mashtaka ni CJ Martha Koome. Anafaa afunguliwe mashtaka. Tunataka tujue sheria gani inasema mtu akiwa amekuwa impeached bado anaruhusiwa kupiga siasa. Tuambiwe ni sheria gani, ni article gani? Na kama hiyo article inasema hivyo, mbona Sonko akazuiliwa haki yake ya kupiga siasa akanyamaza? Waititu akazuiliwa haki yake ya kupiga siasa akanyamaza? Tunataka tujue ni article gani hiyo yenye inasema ati wewe ukishaimpichiwa unafaa tu upige siasa. Ukipiga serikali, ukitukana Mheshimiwa Rais Ruto vile ni mwizi, vile ni one term president, vile ni muuaji, tunataka tujue ni gani. Maana mahali imefika tunaona kuna mchezo inachezwa. Na ndio kwa maana mimi nasema hivi, CJ Martha Koome anafaa atolewe ofisini, anafaa atolewe kwa hiyo ofisi kabisa. Ofisi haitatumika na ufisadi. Amemwagiwa mabilioni ya pesa na Gachagua, ndiposa unaona anajipiga kifua. Wacha nikwambie CJ Martha Koome, unajipiga kifua. Hizo pesa, hiyo tumbo tutaitoboa hizo pesa, hizo pesa utazikunia. Hizo pesa zenye umepatiwa na Gachagua, hiyo tumbo tutaitoboa, utaziara hizo pesa. Utaziara hizo pesa. Maana ni pesa za Gachagua. Hizo zenye umepatiwa na Gachagua. Akuje aanze kueneza chuki, kueneza vitina, kutaka Wakenya waishi na ugomvi na serikali. Na ukiangalia saa hii Wakenya wameishi na ugomvi na serikali, ugomvi na Mheshimiwa Rais Ruto. Tunajua hivi watu wa mlima, na siwezi sema ni wote, kuna wale wachache wenye wako na pesa ndio wanatumia kila mbinu waone wameangusha serikali ya Ruto, maana hawana ajenda. Ajenda tu ni Ruto atoke, na ndio unakuja unapata Gachagua apigi siasa. Gachagua yeye ni mwenezaji chuki, na ni chuki ambaye Gachagua anaeneza. Gachagua ako na roho, ako na ile uchungu ya moyo alikuwa anapata kwa serikali vitu za bure. Alikuwa na fuel gari yake na ushuru ya Mkenya. Alikuwa nyumba yenye alikuwa anaishi Karen ilikuwa ushuru wa Mkenya. Tenda zenye alikuwa amepata. Sasa Gachagua inamuumiza moyo akiona Kindiki saa hii ndo anakalia. Kabla nimalizie, nataka niseme hivi. Nimeona Gachagua juzi ametishia wanamuziki wa kutoka pale Mlima Kenya. Samidoh yeye ni Mkenya. Samidoh hata tumemwona juzi ameimba na Prince Indah. Ati Gachagua anasema wa unfollow nyimbo za Samidoh na wanamuziki wale waliattend sherehe yenye ilikuwa kwa Kindiki. Mimi nauliza Gachagua, kama we ni Mkenya mzalendo na wewe ni baba na wewe ni babu ya wajukuu, unaweza enda kusimama mbele ya Wakenya utake kuua ndoto ya wanamuziki wa mlima? Shame on you Gachagua. Shame on you 10 times. Wewe ni mzee mwenye hauna akili. Wewe ni mzee mwenye una roho yenye imejaa mauaji. Wewe ndo mmoja ulikuja ukataka kuua ndoto ya Meja, ukasema kwa sababu Meja ameenda kwa ile sherehe ya Ruto ilikuwa sijui ya Jamhuri Day, wa unfollow 600,000 Wakaunfollow Meja. Ni uchungu uliweka ndani ya Meja. You are the same same person. Saa hii tena umeona wanamuziki wameenda kwa Kindiki, unasimama mbele ya wazalendo wa Kenya unasema wa unfollow wanamuziki hawa. Wacha nikwambie Gachagua, wewe ndo unataka kukuwa rais wa Kenya, rais dikteta, rais muuaji, unaua ndoto mtu kama Samidoh. Hii muziki ndo inamulisha, inalisha familia yake, inalisha familia ya kina mke wake. Hii muziki ndo inawasaidia kina Samidoh. Kama unataka kuua ndoto ya kina Samidoh na unasema unataka kuwa rais, utakuwa rais mgani? Tunaweza kukulinganisha na nani? Mimi wacha nikwambie Gachagua, ninakulinganisha na ule rais alikuanga rais wa Uganda ambaye alikuanga anaitwa ule rais muuaji ambaye alichukua viwete akaenda akawamwaga kwa bahari wakaliwa na mamba. Ninaweza kukufananisha na Idi Amin. Uko na roho ya Idi Amin. Gachagua, uko na roho ya kuua kama Idi Amin. Unataka uue ndoto za wanamuziki wa mlima, ati kisa ni wewe unataka usikizwe. Wacha nikwambie Gachagua, hauna ground. Una force kutaka kujulikana, unatafuta political mileage na hautapata. Let me tell you, mimi nakwambia nikiwa bunge la mwananchi Jacaranda, hautawahi. Kama unataka ku outshine viongozi kama Uhuru Kenyatta, huyo ndo bado kingpin wa watu wa mlima. Wewe you are useless, wewe hauna chochote, hauna chochote, una roho ya kuua. Unataka uue ndoto za vijana, ndoto za waimbaji. Who are you Gachagua? Who are you? Na ndo kwa maana umeua mpaka umeua maono ya mtoto wa ndugu yako. Kuweka mtu jela miaka 30 ni kama kuua ndoto yake. Saa hiyo mtoto wa ndugu yako angekuwa na maono yake, angekuwa anaendelea, lakini umemweka ndani kisa ati kwa sababu anapigania haki ya familia yake. Wakenya, wacha niwaambie, nyinyi ambaye mnatembea mkiimba Gachagua, nyinyi ambaye mnatembea mkiimba Wamunyoro, nyinyi ambaye mnatembea mkiimba ati sijui DCP, huyu jamaa